Katika vitu ambavyo nadhani lilikuwa ni swali kubwa sana, alafu liligubikwa majibu tofauti tofauti ambayo yalikuwa na tafsiri pia tofauti tofauti. Kila mmoja aliyekuwa akipewa jibu alikuwa na fasiri kivyake, lakini pia wakati mwingine majibu ya wahusika wenyewe ndiyo yalikuwa yanaleta kizungumkuti sana sana sana. Changamoto ilikuwa ni kubwa mno kutokana na majibu yale ambayo yalikuwa yakitolewa. Sasa wiki hii nadhani imekuwa ni mwisho wa hiyo changamoto ya majibu ambayo watu tofauti tofauti walikuwa wanapewa, ama yale ambayo yalikuwa sehemu ya maswali waliokuwa watu wakijiuliza hasa katika ulimwengu wa burudani. Ibraah na Harmonize, hatimaye ukweli umeshafahamika na ukweli uko wazi sasa. Harmonize mwenyewe kwa kinywa chake, kwa mikono yake na ufahamu wake ameamua kutudhihirishia wazi kinachoendelea kati yao. Kiukweli, moja kati ya kitu ambacho kimeenda kwa muda mrefu na maswali mengi sana ni kuhusiana na Ibraah, hatima ya Ibraah na Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Lakini mwisho wa siku ukweli umeshafahamika. Nikukumbushe moja kati ya interview ambayo niliifanya na Ibraah na nitakuwekea kipande mwishoni hapo, kauli ambayo aliitamka Ibraah mara baada ya mimi kumuuliza kwamba kumekuwa na maneno mengi sana ambayo watu yanasemwa kwamba inakuwa kama Harmonize hakupi nafasi ya wewe kwenda mbali zaidi, na ni sehemu ya je, hayo maneno huwa yanakukata ama haya yanakuletea changamoto gani katika safari yako ya muziki? Ibraah alitoa majibu yake ambayo katika hayo majibu kwanza kabisa alimshukuru Harmonize kwamba yeye anaamini ama anatambua wazi kabisa bila Harmonize huenda asingekuwa pale ambapo sisi tunamuona. Hivyo amemtoa kutoka maeneo aliyotoka mpaka kufikia pale alipo. Hivyo kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi ama anadhani anaweza akamwendeleza Ibraah pale alipofikia, basi anaruhusiwa na anakaribishwa. Ili jibu lilileta maswali mengi sana kwa baadhi ya watu na watu ambao walifuatilia hii interview walihisi kwamba basi Ibraah moja kwa moja ameamua kuondoka Konde Music Worldwide. Yani Ibraah ameamua kuachana na Konde Gang, kilichobaki ni familia. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi kwenye hiki ambacho Harmonize amekithibitisha leo hii, hebu tujikumbushe kwenye hii interview ambayo nilifanya na Ibraah pale Konde Village katika siku ambayo Harmonize alikuwa anazindua ama anafanya uzinduzi wa nyimbo yake ya Single Again Remix aliyofanya na Ruger. Baada ya maswali niliyomuuliza Ibraah, moja kati ya swali kubwa ni hilo ambalo nilikwambia kwamba je, inamkata kiasi gani licha kwamba ni msanii mkali ambao watu wanamfahamu, lakini hatoi nyimbo mara kwa mara na wengine wakihisi Harmonize ndiye anayempoteza, yeye anaichukuliaje hiyo hali na anazungumziaje hicho kitu? Ibraah alijibu jibu hili hapa, then nitarejea.
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize anafanya vitu vingi sana kwa upande wangu, right? And yeye ndo mtu wa kwanza kunifanya mimi hata nyewe waandishi wa habari mkanijua kwamba bwana kuna kiumbe kinaitwa Ibraah bwana. So part yake anayo play kwangu mimi naiona ni part kubwa sana. Yaani ni inanitosha. Kwa kama kuna mwingine anaona kabisa naweza kumsaidia huyu mtu kitu hichi, anaweza tu kunisaidia kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na wote tunakuza sanaa ya Kitanzania. Thank you so much guys.
Ibraah na ndicho alichokijibu. Sasa baada ya majibu hayo, kama nilivyosema, wengi walihisi ama walitafsiri kwamba basi yawezekana kuna changamoto kati yake yeye na Harmonize, kitu ambacho si kweli kwa sababu Harmonize ameamua kututhibitishia jambo hili hapa. Siku moja iliyopita, Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram alitujulisha wazi ujio wake mpya wa nyimbo inayoitwa Hapa. Wakati hii nyimbo imekuwa produced na jamaa mmoja anaitwa Hunter, lakini bado iko chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang. Lakini pia kwenye caption ambayo alikuwa ameiweka Ibraah alisema, "Excited to share this new song with you guys. Stay tuned for my new song Hapa will be released on September Hapa, hashtag Hapa, hashtag Chinga, let's go." Na Septemba yenyewe aliyokuwa anaizungumzia ni September 5th ambayo aliiweka hapo kwamba nina furaha iliyopitiliza kuwashirikisha nyimbo yangu mpya ambayo nitakushirikisheni ama nitaileta kwenu ndugu zangu. Endelea kuwa karibu na mimi kwa ajili ya wimbo wangu mpya unaoitwa Hapa ambao utatolewa rasmi tarehe 15 ya mwezi wa 9.
Hapa akaweka hashtag chinga twenzao. Sasa hiki ni kitu ambacho kilikuja kuthibitisha ama kutupa majibu kwamba yes, kinachoendelea kati ya Ibraah na Harmonize basi hakuna kile tulichokuwa tukikitarajia ama kile ambacho watu wengi walikuwa wanaamini, kwa sababu Harmonize alichukua kama ilivyo hii caption pamoja na post ambayo aliiweka Ibraah inayohusisha wimbo wake mpya na akaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku pia akizungumza kwamba sasa ni muda wa Ibraah anakuja. Kipindi hicho hicho ambacho anaitambulisha hii Harmonize ndo kipindi ambacho aliweka wazi kwamba anaingia studio kwenye kuachia nyimbo 7 ambazo zitakuwa kwenye EP, na hiyo EP ataiita 24 kwa maana ya masaa 24, kwa sababu ni extended playlist ambayo ameitengeneza ndani ya siku moja, na tunafahamu wazi kabisa kwamba siku moja ina masaa 24. Watu wengi sana ambao ni wadau wa burudani walifurahishwa mno na ujumbe wa Harmonize ambao sasa alituweka wazi kwamba rasmi anaenda kushirikiana tena na Ibraah, na Ibraah anarudi tena na wimbo wake mpya kabisa, na huu wimbo inaonyesha yuko mwenyewe, na hii inakuwa ni comeback yake baada ya muda mrefu sana. Miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinazungumziwa kuhusiana na ukimya ama kuto kuwepo kwa Ibraah katika industry hii, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana ni kwamba wao wenyewe waliamua kusitisha kuachia nyimbo, na si kwa Ibraah peke yake, bali kwa wasanii wote waliokuwepo Konde Music Worldwide, kwa sababu mapato yao yalizuiwa ama yalizuiliwa na hawa kampuni zinazotumika kusambaza na kuuza muziki mitandaoni kwa zaidi ya miezi 7, jambo ambalo hata yeye mwenyewe Ibraah alisema lilikuwa linamuumiza. Kusinge kuwa na nguvu ya kuendelea kuachia nyimbo nyingine mpya wakati kuna mambo hayajakaa sawa, lakini anasema uongozi wake wa Konde Music Worldwide uliendelea kulishughulikia na mpaka sasa tunamuona. Kingine ambacho alikiahidi kwa mashabiki zake kwamba kipindi hicho chote ambacho wao walikuwa wanamuona Ibraah akiwa kimya, haimaanishi kwamba alikuwa kimya hafanyi jambo lolote. La hasha. Kipindi hicho chote alikuwa na record na kufanya mambo tofauti tofauti ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kwa mujibu wa kuwalisha, kuwafurahisha na kuwapa kile kitu anachostahili mashabiki zake. Ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nadhani hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji ulikuwa ukikisubiri na kutamani kitokee kwa muda mrefu sana, hasa kwa msanii ama kwa mtu kama Ibraah. Mambo mengi yamezungumzwa, oh, Ibraah naondoka Konde Gang, Ibraah hayupo tena Konde Gang, ambaye kama familia, lakini nadhani kupitia hapa inaenda kumaliza utani wote, inaenda kumaliza utata wote, na kupitia hapa inaenda kuondoa yale maswali na vigugumizi vyote vilivyokuwepo katika vichwa vya mashabiki wa Konde Music Worldwide, mashabiki wa Ibraah, wafuasi wa Harmonize pamoja na wafuasi wa mziki mzuri kutoka Tanzania. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kuzungumza? Hatimaye furaha na umoja umerudi ndani ya Konde Music Worldwide. Wale vijana wawili ambao walisema ni jeshi la mtu mbili basi limesharejea. Una kipi cha kuwaeleza na kuambia? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Kwa wale ambao bado hawajaungana na sisi mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu, pia tunatumia jina la Hatua TV, tufuate huko na ungana nasi, utakuwa unajipatia updates tofauti tofauti. Hatua TV with you everywhere.